Yangu ni machache. Kwanza ni kushukuru wewe sababu ya kushikilia kaunti yetu ya Meru na taifa la Kenya vizuri. Sisi tumepita na marais walikuwa hapo nyuma, pia tukiwa bunge, lakini mimi nimeona hakuna rais mwingine ametujali kama wewe wakati umeingia kuwa rais. Kutoka wakati uliingia deputy president, sisi tumekula utamu wako tukiwa watu wa Meru. Kana nata antu betu ba Meru? Ibugwiritue rais kwija narua? Ambona njara iguru bara gwiritue president kwija aja, asanteni sana. Rais, hii mfumo umeanza ya compensation, hasa hii ya digital, hiyo ndio game changer katika hii shida tuko naye. Na pia waziri CS wa Wildlife, katika Wildlife Management and Conservation Act 2013, which I participated when I was the first term, 11th Parliament, tulipea yeye pia nguvu ya kufanya kitu tunaita insurance scheme katika compensations. Pesa itoke kwa budget, kwa treasury, na pia yeye ana nguvu ya kuanza insurance scheme ndio iweze kusaidia kufidia watu wetu. Kwa hivyo waziri, angalia hiyo act kidogo, uko na nguvu ingine ya kusaidia Wakenya. Na ingine niseme, Rais, jambo hizi billions tunalipa kwa Kenya, itakuwa vizuri kama tungefanya mitigation ya kutosha, sababu hata ukifidia leo, wanyama waingie tena, tukipanda tena kutakuwa na compensation, lakini tukifanya mitigation iwe first priority DG, hiyo ndio itakuwa inatusaidia zaidi. Na tena tukiwa hapa, Rais, unajua the whole belt hii iko na shida ya wanyamapori hao wa ndovu. Hii eneo pia ndio iko na shida na hao manyangiri wanaiba ng'ombe na kuua watu wetu. Sasa wakati tumeibiwa ng'ombe, wananchi wetu wanaenda kulima. Wakienda kulima, mifugo hii, I mean, crops are damaged na wildlife. Kwa hivyo hawa watu sasa wako kwa njia panda. Wakiweka ng'ombe inaibiwa. Wakipanda mahindi na maharagwe na vitu vingine inaliwa na ndovu. Kwa hivyo hawa watu wamekuwa maskini, hawana kitu ya kufanya, miraa imekuwa haina pesa. So Rais, mahali tuko ni mahali tuko katika hali ngumu sana ya hii wananchi. Na vile nimeteremka kutoka pale juu kufika hapa, hata kwa barabara ninaona nyuso za wananchi wetu vile zimekunjana namna hii, sababu ya njaa, ya nini. Kwa hivyo, lakini vile umekuja hapo ukiwa baba wetu, mimi najua hizi shida zote zinaenda kumalizika, na pia hii national park yetu hii, unajua wakati tulikuwa tunakuomba tuchukue yote, tunajua kwa sheria ya wildlife kuna ruhusa ya kuifanya game reserve kama ile Maasai Mara. Ukifanya game reserve inaenda kwa community yote, inaenda kwa Meru County. Lakini ikiwa national park, hii ni heritage ya taifa lote. Kuna vile unaweza change kidogo uiweke game reserve, ndio tupambane naye tukiwa hapa Meru. Na ile all the benefits ile inatoka hapa isaidie, because Maasai Mara has changed that Narok County. Nao Kajiado inaenda kupata nafasi kubwa mzuri zaidi. Kwa hivyo, ile kitu DG atatusaidia ni kuongeza bed occupancy katika national park yetu, sababu watalii wanaangalia Meru National Park, wanaangalia hotels in Meru National Park, hakuna. Kwa hivyo sasa na cancel kuingia Meru National Park. Kwa hivyo hata ikiwezekana, Rais, sisi tusaidiwe tukiwa local investors wako hapa wengi, na mahali wanaweza weka vibanda, banda banda, campsites nini, ifunguliwe, ndio sasa bed occupancy iweze kwenda juu. Rais, hiyo issue ya miraa ni vizuri, naibu rais alichukua hilo jukumu na ukampatia. Kwa hivyo, naibu rais, ndio hawa watu tuanze kuongea vizuri. Naomba one of these few days tukae na viongozi wa miraa, wale watu wakulima, viongozi wa wakulima, viongozi wale wanafanya biashara, ndio tukae na wewe chini tuweze kutatua hiyo maneno, ili itatushinda. Sasa wewe tutakwambia enda upelekee rais wetu, lakini najua pia tukianza mazungumzo na wewe, hili jambo litaenda vizuri. Kana atia antu betu? Andaria Kiswahili yetu zend, nikenda munene wetu igua mantu jaria nkumwira jonthe. Na kinya babu bukwigua nontu kinya bui buthomete tiu. So ibwega butharimwe na twite na mbere kushikilia serikali yetu, kuunga rais wetu mkono na naibu rais. Unajua kwa naibu rais ni hapa ng'ambo. Hata kikiumana tunaenda kwake kukula chakula kwake hapa ng'ambo tu. Tunaenda mguu, tunaenda kwake kwa nyumba hapa across the river. Kwa hivyo asanteni, mtu tuko naye ni wetu hapa, tuchunge rais. Ndio na yeye akitoka, Tunaingiza hii ndume kwa State House, ama mnataka namna gani? Si ni namna hiyo? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Ibwega.